Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika huduma ya ufunuo wa imani, na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Kama ilivyo kawaida, tunakukaribisha sana sana, na leo ni mwendelezo wa somo letu la mamlaka tulionayo, sehemu ya pili, au kumfunga shetani. Katika sehemu ya kwanza ya somo hili tuliona juu ya mamlaka tulionayo katika kumkemea shetani, na tukajifunza nini maana ya kumkemea shetani na nini tunapaswa kufanya badala ya kukaa tunamkemea shetani. Leo tuangalie kama je, tunayo mamlaka ya kumfunga shetani kama tunavyoona kila Jumapili watu wakiomba kwa kusema ninakufunga shetani, ninakutupa kuzimu, ninakufunga minyororo na kadhalika. Kwanza tunatakiwa tujiulize swali moja. Kama tunayo mamlaka ya kumfunga shetani, ni kwa nini kila siku ni lazima uingie kanisani kumfunga? Ibada ya shule ya Jumapili asubuhi inafunguliwa kwa maombi ya kumfunga shetani asisogee ibadani. Unashangaa ibada ya sifa tena inafunguliwa kwa maombi ya kumfunga shetani kuzimu asisogee ibadani. Ibada ya sadaka tena shetani anafungwa kuzimu asisogelee sadaka. Baada ya sadaka kutolewa, inaombwa na mchungaji anaiombea kwa kusema anamfunga shetani asiguse maisha ya waliotoa sadaka. Ibada ya neno inaombewa kuwa wanamfunga shetani asimshike anayeenda kuhubiri. Baada ya neno, maombi ya kumfunga shetani asije kuiba neno kwenye mioyo ya watu waliosikiliza. Na baada ya hapo maombi ya kutawanyika, wanamfunga shetani tena asije kusababisha ajali njiani. Naamini unaona ni wazi kabisa haya mambo hata kama yangekuwa sahihi kuyaomba, bado hawa watu wamekosa imani, kwa sababu walimfunga shetani mwanzo wa ibada, lakini labda hawakuamini kama wamemfunga au walihisi ameshatoroka, japo ukweli ni kwamba huwezi kumfunga shetani. Unaweza ukashangaa maneno haya, lakini ukitambua maana ya kuomba ni nini, basi utaelewa kwa nini huwezi kumfunga shetani. Maombi ni sehemu muhimu ya maisha ya Kristo. Ni jinsi tunavyowasiliana na Bwana na kumsifu. Ili kuelewa kusudi la maombi, ni muhimu kwanza kuelewa ni vitu gani sio maombi. Kuna maombi mengi yasiyo sahihi katika ulimwengu na utamaduni kuhusu maombi, hata miongoni mwa Wakristo, na haya yanapaswa kushughulikiwa kwanza. Maombi sio kujadili au kujadiliana na Mungu, kumlazimisha Mungu, kumwomba Mungu vitu tu, zoezi la matibabu, njia ya kumtawala Bwana, njia ya kujionyesha hali yako ya kiroho mbele za wengine. Watu wengi huamini kwamba maombi yanahusu tu kumwomba Mungu vitu, ingawa dua ni sehemu ya maombi kama isemavyo Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Sio lengo pekee la maombi kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu na ya wengine. Kunahitajika na kunanufaisha, lakini kuna mengi zaidi kwenye maombi. Njia bora ya kujifunza kuhusu kusudi la maombi ni kujifunza mfano wa Yesu wakati wa huduma yake duniani. Yesu alijiombea mwenyewe na kwa ajili ya wengine, na aliomba ili kuzungumza na Baba. Ukisoma katika Yohana sura ya 17 ni mahali pazuri pa kuona matumizi ya Yesu na maombi. Yeye haombi tu kwamba Baba atukuzwe, bali pia anawaombea wanafunzi wake na kwa ajili ya wale watakaoamini kupitia ujumbe wao. Hiyo inapatikana Yohana sura ya 17 mstari wa 20. Kujisalimisha kwa mapenzi ya Baba kilikuwa kipengele kingine cha maisha ya maombi ya Yesu kilichosisitizwa katika sala yake katika bustani ya Gethsemane. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hiyo ni Mathayo sura 26 mstari wa 39. Kwa ombi lolote tulilonalo ni lazima tutii mapenzi ya Mungu. Mbali na kuwaombea wengine, sala pia ni njia ya kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Yesu aliweka kielelezo alipokuwa akisali kwa Baba katika huduma yake yote duniani. Ukisoma Luka sura ya 6 mstari wa 12 na Mathayo sura ya 14 mstari wa 23. Kama vile wale walio katika mahusiano kwa kawaida hutafuta muda wa kuwasiliana wao kwa wao, na maombi ni mawasiliano yetu na Mungu. Mifano mingine mizuri katika Biblia ya wale waliotumia wakati katika maombi ni Daudi, Hezekia pamoja na Paulo. Hatimaye lengo kuu la maombi ni ibada. Tunapoomba kwa Mola au Mungu tukimtambua yeye ni nani na amefanya nini, ni ibada. Kuna mifano mingi ya maombi kuwa tendo la ibada katika Biblia ikijumuisha Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 15, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 20, Zaburi ya 86 mstari wa 12 hadi 13, Yohana 12 mstari wa 38 na Warumi 11:38 hadi 36. Jinsi tunavyoomba inapaswa kuakisi kusudi hili. Lengo letu linapaswa kuwa juu ya Mungu ni nani, sio juu ya yetu wenyewe. Cha kufurahisha, kielezo chetu cha sala ambacho Yesu aliwapa wanafunzi wake katika Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 13, kinachojulikana kama sala ya Bwana, kina vipengele hivi vyote. Sehemu ya kwanza inajumuisha sifa na kumwabudu Mungu, na kisha sehemu ya pili inaendelea na kuomba ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Baada ya hayo kuna maombi kwa ajili yetu wenyewe na wengine, pamoja na kuomba nguvu za kukabiliana na majaribu. Yesu alitoa kielezo cha maombi haya kwa wanafunzi wake na anaonyesha sababu zote za maombi kwa lengo kuu la ibada. Sasa, hii tabia ya kumtaja shetani kwenye maombi sijui imetoka wapi, maana maombi ni ibada ya wewe kuwasiliana na Mungu, lakini wewe unaitumia kama silaha ya kupambana na shetani, wakati silaha tunaziona katika Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 20 na tunamuona Yesu akizitumia katika Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na aliposhinda shetani akakimbia, kama ilivyoandikwa katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mwisho kabisa, nataka nikuambie ndugu yangu, jifunze kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu na kuombea watu wengine badala ya kuangika na kumfunga shetani. Naamini umebarikiwa sana na somo hili la mamlaka au nguvu tulionayo. Limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Dennis John na limesomwa kwenu nami Paul Mtunda wa huduma ya Ufunuo wa Imani. Kwa video zingine za nyuma na zitakazofuata, subscribe, ulike, ucomment na kushare video hii kwa watu wengine. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.